Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mara nyingine tena tunaleteeni darasa moja adhim sana, nzuri sana, darasa ambalo kichwa cha habari kinasema tumia aya hii au aya hizi ili kupendwa kwa dhati mke au mume au mchumba. Tumia aya hizi ili kupendwa kwa dhati mke, mume au mchumba, au mtu tu katika jamii na watu kumpenda. Nataka nikupe leo maarifa makubwa sana kwenye aya hizi tatu ambazo leo nakwenda kukuletea, na nitakuelekeza njia mbili za kufanya kutumia aya hizi. Labda nianze katika masala mazima ya ndoa. Wako baadhi ya wanawake au wanaume ambao labda wakajaribu kutoka katika nje ya ndoa zao, wakawakuta wanawake ambao kwamba si wema, wakaanza kuwafanyia sihiri na kuwafanyia vitu ambavyo vinawachanganya kiasi kwamba mpaka mtu nyumbani kwake anasahau elekeza familia yake, sahau mke wake, hali inakuwa shaghala baghala katika nyumba. Leo ninapokuambia ziko baadhi ya ndoa zinaemea mipira, ziko ICU. Hali imekuwa ni mbaya, ni mbaya sana. Kwa mabinti leo amechumbiwa na miaka miwili, miaka mitatu, lakini ndoa haifanyiki, maskini ya Mungu. Kumbe kuna vizuizi pengine vya watu wameviweka, au mambo ya kisihiri haya watu wameweka katika mazingira kama hayo. Sasa leo nataka nikupe zawadi hii, ichukue na nenda kaifanye kazi, ndugu yangu ambaye unaiteseka katika swala zima la mahaba, katika swala zima la kupendwa, unapata shida, unateseka, basi chukua hii. Nitakupa kwa njia mbili ambazo nitakuelekeza ukazifanye njia hizo mbili. Njia ya kwanza, hizi aya unaweza ukaziandika kama kombe, alafu yule muhusika akatumia, yani ukaziandika hizi kama kombe. Aidha unaweza ukachukua sahani nyeupe, alafu ukaziandika juu ya sahani nyeupe, alafu katia na maji kidogo. Baada ya hapo ukachanganya na asali kidogo, alafu kaona lamba tu ile asali katika ile sahani. Hii njia ya kwanza. Hii ni njia ya kwanza. Nitakupa njia tatu. Lakini njia ya pili unaweza ukatumia kusoma au kusomewa. Unaweza ukatumia kusoma au kusomewa. Na hizi kwa faida yako unaweza kumsomea hata mtu aliye mbali na wewe. Kwa mfano mimi niko Dar es Salaam, na uwezo kumsomea mtu yuko Zanzibar, na uwezo kumsomea mtu yuko Shinyanga, ama mshipi wa Shinyanga anaweza kumfanyia mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Kikubwa tu kuna vitu vitatu avipate. Nitakutajia vitu gani ambavyo kwamba avipate ili afanyiwe kazi hiyo. Kwa njia pili anaweza akasomewa, au njia ya tatu unaweza ukaandika kwenye karatasi, kisha baada hapo ile karatasi ikachoma moto, majivu yake yale basi yakatia katika mafuta yale ambayo kwamba anayepaka, hasa akipata yale ya zaituni inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu yenyewe yale nuru ala nuru, yenyewe peke yake yale na nuru. Akifanya hivyo itakuwa ni bora. Hizo ni njia ngapi? Ni njia tatu ambazo unaweza kufanya kwa kutumia aya hizi ambazo sasa ninakwenda kukutajia, na kila moja nitairudia mara mbili ili uweze kuishika na uweze kwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Wewe ambaye unateseka katika swala zima la mahaba au mapenzi, ama mtu ambaye anahitaji tu kupendwa na jamii ya watu inamchukia, labda katika eneo lake la kazi hapendi, basi tumia aya hizi ambazo nakwenda kukusomea. Tuanze na ya kwanza. Ya kwanza inasema yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, tafsiri yake unakaribia umeme wa radi kupokonya macho yao, unakaribia umeme wa radi kupokonya macho yao. Kullama adaa lahum mashaw fihi, kila unapoangazia umeme huo wa radi, kila unapoangazia huo umeme wa radi utembea katika huo mwanga. Kila unapoangazia umeme wa radi huo utembea katika huo mwanga. Wa idha adlama alaihim qamu, lakini pindi linapokuja giza wao, pindi linapokuja giza huwa usimama. Rudia, wa idha adlama alaihim qamu, lakini pindi linapoingia giza au kuja giza huwa wanasimama au usimama. Sasa hapa wa idha adlama alaihim qamu, hapa pindi linapoingia giza usimama, hapa kuna maneno unaweza ukayaongeza. Sasa ni haya, unasema wakadhalika yaqumu qulubu nnas, na hivyo hivyo basi isimame mioyo ya watu fi mahabbati, katika kumpenda fulani binti fulani. Kuna vitu vya kuongezea hapo mbele unaweza kuviongeza biidhnillahi taala kutumia aya hiyo. Yangu pana siri kubwa sana. Qur'ani ina siri kubwa sana, lakini lazima ukae na watu, ukae sehemu uelekezwe zile siri, bwana, hii na kwa hivi na kwa hivi. Unaweza ukawa unasoma tu unapita juu juu kama kawaida, lakini kuna siri nyingi sana ndani ya Qur'ani. Moja wapo ni hiyo, unaweza ukatumia hivyo. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alaihim qamu, unaongeza wakadhalika yaqumu, wakadhalika yaqumu qulubu nas, na hivyo hivyo isimame mioyo ya watu fi mahabbat, katika sasa kama unamsomea mtu ndio unataja jina la muhusika yule na muhusika mwingine katika hii, au la, kama unaandika katika labda kombi, basi unaweza ukatumia kuandika na hayo majina katika aya hii. Hii ni ya kwanza, na nimerudia rudia ili mradi kwamba uweze kuishika na uweze kuikamata. Ya pili ni hii hapa, ya pili. Isikilize kwa makini sana. Ya pili nasema falamma raainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan illa malakun karim. Falamma raainahu, basi zama walipomuona. Hichi ni kisa cha Nabillahi Yusuf alayhi salam, wale wanawake walioitwa kwa ajili ya kukatakata vitu pale, kumenyamenya vitu. Falamma raainahu, basi pindi walipomuona Nabillahi Yusuf alayhi salam, akbarnahu, kwanza walimtukuza, waqata'na aydiyahunna, na wakakata mikono yao, waqulna hasha lillah, na wakasema tunamwapia Mwenyezi Mungu, ma hadha basharun illa malak, huyu si mwanadamu, huyu ni malaika aliyekirimiwa. Sasa hii nayo vile vile inshallah unaisoma, ama unaweza ukamsomea wewe mhusika, ama unaweza ukaiandika vile vile, na baada ya kuiandika kama nilivyoelekezwa, katika asali kidogo akidula kalamba, ama katika ikasoga ikaandikwa ikachomwa, yale majivu yake yakachanganywa na mafuta ya zaituni, alafu yule anahitaji swala hilo akawa anatumia kujipakaa. Ama njia ya tatu, basi anaweza akasomewa yule muhusika wa swala hilo. Hii ni aya ya pili katika zile tatu ambazo leo nitakwenda kukupa. Na kabla sijamalizia aya ya nne, niombe tena ndugu zangu, kwa wale wapenda kheri, tunahitaji kulipiwa bando letu la wifi ambayo tunaendeshea shughuli zetu hapa katika YouTube. Mnafahamu kwamba video za YouTube zinakula GB nyingi sana, kwa bila kifaa hiki huwezi kuendeshea shughuli zetu hizi. Mara kwa mara tukisema wapenda kheri wanatulipia. Naomba tena leo ndugu zangu, kama atapatikana mtu akutulipia basi atulipie. Ni 70,000 kwa mwezi, ni unlimited, 70,000 tunalipia kwa mwezi. Na kama hata wakitokea wawili wakalipia 35 35 itakuwa ni vizuri vile vile, na wao tutawaingiza katika ile dua ya kila wiki. Tuna dua kila Ijumaa kuwafanyia wale ambao wanaojitoa katika mambo haya na kusaidia harakati hizi, tunawafanyaga dua yao maalum kila baada ya asri siku ya Ijumaa biidhnillahi taala. Kwa kama atapatikana mtu wa kulipia, basi nambari ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom. Na Airtel ni 0785 11 76 79, na Yas au Tigo ni 0713 81 11 46. Nimekuletea hapo aya mbili, ya kwanza ya Kadul Barako, ya pili hii falamma raainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharun illa malak. Ya mwisho kabisa ni hii inasema narullahi almuqada allati tattali'u ala alafida. Narullahi almuqada Ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa, allati tattaliu ala al-afida, moto ambao unachoma hadi kwenye nyoyo. Bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayachome sasa mahaba na mapenzi ya wale yule mhusika, kama ni mume labda kwa mke wake na nini, kuna namna zake za kufanya inshallah, kutumia aya hizo tatu, basi wallahi lazim yule anayekusudiwa mahaba yanakuwa moto moto, mapenzi yanakuwa moto moto. Na hii jambo si la kwenda kujaribu, si la kwenda kujaribu shekhe, ukifanya inakuwa kweli kabisa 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 kabisa. Kuna watu shekhe wangu wamefanyiwa sihiri, kuna watu wana vifungo vya kichawi, yani nafikia hatua mpaka mtu mume wake anamchukia, mke ampende hata kumuona. Wako baadhi ya wanawake vile vile waume zao hawapende hata kuwaona. Wako baadhi ya wanawake wamechumbiwa, lakini maskini wangu kila kitu la barua kuolewa haolewi. Mwanamume mwana mwanzo alikuwa anampenda mahaba, piga simu kila wakati, lakini baada ya muda fulani simu zinakata, hakuna tena salamu, hakuna nini. Tumia hii ndugu yangu, nimekupa hizi aya tatu, nitazirudia tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nenda kazitumia hizi aya tatu. Nimesema ya kwanza ni hii, inasema yakadu albarku yakhtafu absarahum wa kulla yakadu albarku yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alaihim qamu. Mwisho hapo. Ya pili ni hii inasema, ya pili ni hii hapa inasema falamma ra'aynahu akbarnahu waqata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharun illa malakun karim. Ya mwisho nasema narullahi almuqada allati tattali'u ala al-afida. Hizi hapa inshallah, na kama utakuwa hujafahamu vizuri maelekezo, basi unaweza ukanitafuta kwa namba zangu hizo nilizozitaja hapo kwa ajili ya maelekezo vizuri zaidi inshallah. Nimetaja namba hapo, kama utakuwa hujafahamu maelekezo vizuri, basi utanipigia au utanitumia message kwenye WhatsApp, na ukituma message WhatsApp inakuwa rahisi kujibu kwa sababu nitaiona haraka kuliko message za kawaida. Au unaweza ukapiga hujapokelewa, basi acha message yako WhatsApp, utakwenda kujibu na kwenda kufahamishana katika lengo kwamba labda unataka kuyafahamu zaidi katika jambo hili. Kwa leo tumekuletea mada adhimu ya kuhusiana na swala zima la mahaba kwenye mtu kupendwa. Kwa kuna njia mbili hapo, njia tatu nimekupa. Njia ya kwanza unaweza ukaandika kwenye sahani nyeupe, alafu yule mtumiaji akatumia kulamba baada ya kuandika, ama unaweza ukaandika kwenye karatasi alafu karatasi ikachoma moto, majivu yake yakachanganywa katika mafuta ya zaituni, yule mtumiaji akatumia kwa njia ya kupakaa, kwa sababu mafuta ya zaituni yenyewe ni nuru, ukatumia kupakaa. Au njia tatu basi anaweza akafanywa kwa kusomewa. Na nimesema kusomewa, anaweza akasomewa hata mtu aliye mbali. Mtu yuko Dar es Salaam anaweza kumsomea mtu yuko Shinyanga, wa Shinyanga anaweza kumfanyia mtu yuko Kenya, wa Kenya, yani hata yuko mbali anaweza akafanyiwa, ili mradi tu apate vitu takriban vitatu. Akipata hivi vitatu basi anaweza akamfanyia biidhnillahi taala. Kwa leo tunakwenda kuishi hapa, tukutane katika somo lijalo, katika darasa lijalo la adhkar na dua na vipindi mbalimbali ambavyo tunaviendesha kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na yule ambaye bado hajasubscribe, mimi ni muombe asubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana anakwenda kuipata kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kwa hiyo wale ambao wanapita mara moja pengine hawaja like darasa zetu, ukilike video zake tunajua wangapi ambao wanafuatilia na kupenda darasa zetu hizi. Kwa hiyo kwa leo tunakwenda kuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, azidishe amani katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi katika nchi yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.